Ndani yako una imani thabiti ya kumwamini Yesu, ni sawa sana gari isiyokuwa na mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa na gari isiyokuwa na mafuta. Na maombi yako usipokuwa na imani ni kelele mbele za Mungu. Hizo ni kelele. Ila ukiwa na imani hata maneno matano yanapokelewa. Kikubwa tu imani yako imeambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amini, inawezekana. Hata ingekuwa ni masuala ya kanisa, ni kwamba Mungu, jamani, naona idara fulani kwenye kwa fulani au kwenye jambo fulani kanisani haliendi vizuri. Mungu, sipo kule au mimi sina karama ya uimbaji, ila nipo mahali fulani, kuna mahali fulani hapaendi sawa. Bwana shughulika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana. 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 Punguza hofu na mashaka, kwa sababu mbele za Mungu ni dhambi. Hofu na mashaka unayoleta wewe, huo ndio umaskini wako wa kiroho na kimwili. Hiyo hofu ulionayo ndio inakupeleka kwa shetani, kwa sababu ukitanguliza hofu utashindwa kumwamini Yesu, na usipomwamini Yesu lazima shetani apate nafasi ya kukutumia. Haleluya! Ila ukiwa na ujasiri, Yesu lazima ajae ndani yako kwa wingi, na inawezekana kabisa kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Punguza masikitiko mpendwa, punguza kuhuzunika. Yesu tuliye naye ni Mungu mwenye rehema. Tena amesema anatupa amani ipitayo amani zote. Haleluya.
Amen.
Amani ipitayo amani ya namna zote ulimwenguni. Ukiwa na Yesu, aisemi raha sana. Yaani mtu anaweza kukwaza asubuhi, hapo anashangaa mchana unampita, sasa hizi jirani, habari za hapo nyumbani, mnaendeleaje? Anasema hivi ndio huyo niliyekuwa namuongea. Si ndio nimemkwaza asubuhi. Yaani wewe una amani, upo comfort kabisa, nipo comfortable kwa sababu ndani yako aliyepo anatengeneza amani ipitayo amani zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani neno la leo ni hilo, linaeleweka kabisa. Kama umenielewa, mpungie Yesu mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.